Hii barabara ipite kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi hata huko nilikotokea nako huko barabara zimeshapita na sioni sababu ya watu ambao wanakaidi barabara. Sasa hawa wana sababu zao.
Lucas Katoro. Tunashukuru kwa huu mradi wa barabara ambao serikali nafikiri wameona changamoto ambayo tuko nayo katika mtaa wa Nyakasangwe, lakini changamoto ambayo tunaipata kwa sasa kupitia wakandarasi walioko barabarani ni kikwazo cha hizi frame za CCM. Lakini kwa taarifa ambazo zipo, tathmini ilishafanyika na makubaliano yalishafanyika na fomu walishajaza za malipo, kwa maana ya kwamba wale wote ambao wanaathirika na barabara walioko kando kando ya barabara walishafanya mkutano na tathmini zikafanyika na wakajaza fomu za malipo. Kwa maana yake kilichotakiwa kufanyika sasa hivi ni mkandarasi kuendelea na ujenzi. Lakini sasa inapofika mahali upande mmoja unazuia barabara isiendelee, sisi wananchi tunaathirika kwa sababu tunahitaji huduma ya barabara iwepo. Kwa hiyo kwa maana hivyo, mimi ambacho ningependa kushauri uongozi wa CCM ambao unahusika kuanzia ngazi ya chini mpaka mahali husika wajaribu kuitazama ili mkandarasi aweze kuendelea na ujenzi wa barabara, kwa sababu ujenzi wa barabara na imani una muda wake. Wanakuwa na muda ambao wamepewa barabara iweze kukamilika, kwa maana ya kwamba inapofika mahali sasa kunakuwa na kikwazo ambacho kinazuia barabara isiendelee, basi mnamfanya mkandarasi asimalize kwa wakati, na sisi tunachokihitaji ni barabara iishe kwa wakati, wananchi waweze kunufaika na hiyo barabara.
Lakini hiki ambacho kimekuja kutokeza sasa hivi kupata barabara, kwanza mimi namshukuru sana Mama Samia sana. Kwanza ametoa hela fedha nyingi sana. Sisi wananchi wa Nyakasangwe kwanza tunateseka na kilio chetu nafikiri mama kakisikia vizuri sana. Kitendo cha kutuletea barabara, sisi wananchi wa Nyakasangwe tumefurahi. Lakini tunashangaa sehemu zote barabara inakuja vizuri, lakini kufika kwenye maeneo ya mafehemu ya Chama cha Mapinduzi, kwa kweli hata sisi wengine wa sisi wa Chama cha Mapinduzi kwa kweli tunashangazwa sana kwa hichi kitendo, kwa sababu sera ya Chama cha Mapinduzi tunavyonadi kwa wanachama ama kwa wananchi, tunasema kwamba tutajenga barabara, tutaleta maji, umeme, hospitali, mahakama. Na kwetu mama kayaya kazi kaifanya, mahakama katujengea, hospitali katujengea, barabara ndio hii. Sasa iweje sasa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye tawi la Nyakasangwe ama sijui ni viongozi wa wilaya hapa, kuna kitu gani kilichokwamisha? Na wakati mama ametoa hela nyingi sana kwa ajili ya barabara. Sisi leo wana Nyakasangwe tunasikitika sana kwenye hichi kitendo kinachoendelea. Kwa sababu gani? Leo ukitaka kutoka hapa kwenda Tegeta unalipa nauli shilingi 2000. Na ukichelewa chelewa huko mpaka ikifika kwenye saa 3 saa 4 unalipa mpaka 3000 mpaka 4000. Sasa hiyo inatuumiza sana.
Jina langu naitwa Zuhura Rajabu Mabewa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyakasangwe iliyopo kata ya Wazo, manispaa ya Kinondoni. Nafikiri kama mlivyoona barabara inaendelea kweli. Huu mradi ulianza muda kidogo hapo katikati ukamisimisi, lakini sasa wamerudi, mkandarasi yuko site na yuko spidi kweli kweli. Na hii spidi nafikiri tunaenda kulingana na hizo mvua zijazo. Kwa hiyo mpaka hizo mvua zikifika na sisi tushafanyaje? Tumeshakuwa na mkeka.
Kwanza ningependa kuwahakikishia wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chama kinachoongoza serikali, kinachosimamia serikali, na kazi ya serikali ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo sisi tuliahidi kwa wananchi kupitia uchaguzi wa mwaka jana. Na kazi nzuri inayofanyika pale, sisi lazima kwanza tuungane na serikali kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati na inaleta manufaa yaliyokusudiwa kwa wananchi wetu. Na kilichozungumzwa nilikisikia, lakini nataka niwahakikishie wale wote waliozungumza pale kwamba Chama cha Mapinduzi hakizuii mradi. Chama cha Mapinduzi ni sehemu ya ule mradi, na kwamba kinachoendelea pale wanafahamu vizuri sana watu wa TARURA kwamba walifanya survey kwenye eneo lile pale, wakabaini maeneo ambayo yamefuatwa na barabara na maeneo ambayo yameingia kwenye sehemu ya barabara. Kwa ipo michakato inayohusisha fidia kwa wananchi na kwa taasisi zilizopo katika ile barabara, na naamini ndicho kinachoendelea, kwa sababu sisi kama Chama cha Mapinduzi ni sehemu ya watu ambao tumejulishwa na TARURA kwamba ni tunatakiwa tulipo fidia pale, na tumeshajaza fomu za kufidiwa, tumefanya kila kitu kilichohusika. Sasa utaratibu wa fidia sisi tunasubiria kutoka kwao wenzetu ambao wanashughulikia, ndicho ambacho kimebaki pale kifanyiwe kazi ili sisi tuwe tayari kwa mujibu wa taratibu kuondoka pale. Lakini kwa maana ya kinachoendelea sasa, nafikiri kikubwa ni kwamba elimu kuhusu ule mradi kwa wananchi haijaenda vizuri. Kwa ushauri wangu kwa TARURA na serikali, wapate nafasi ya mkutano mkubwa wa hadhara wa wananchi Wawaeleze kwa kina nini kinaendelea pale, masuala yanayohusisha fidia, wananchi ambao wanatakiwa wapewe fidia, changamoto zozote zile ambazo zinahusisha ule mradi, wakawaeleze wananchi kwa kina, watoe elimu, ushirikishwaji uwe mpana, wananchi waelewe, ili zile sintofahamu ziweze kuondoka. Ndio kikubwa ambacho naona wakikifanya kitaleta utulivu, na mradi ule kwa kweli ni wetu wote, wananchi wa mtaa ule, wasio wa mtaa ule, sisi Chama cha Mapinduzi na taasisi zozote zile. Hakuna mtu atazuia mradi wa barabara ambao unapitisha watu wote katika eneo hilo, na itarahisisha. Hata eneo lile lilikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara. Kwa hiyo wananchi wanashukuru, na sisi tungependa mradi ule ufanyike, uende kwa wakati, na wenzetu wanaoshughulikia masuala haya ya fidia na taratibu zake hizo wangefanya haraka ili kukamilisha masuala yale yasiendelee kuleta taharuki kwa wananchi. Kwa upande wangu mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, naona hichi ndicho ambacho kikifanyika tutatoka wote salama pale na mambo yatakwenda vizuri.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next.